Kama haiwezekani basi mimi nisaidie maji ya kunywa, mimi niondoke zangu.
Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro.
Ndaro, Ndaro. Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Nalitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
Oh, Steve na Ndaro.
Chanjo.
Bismillah.
Amin.
Mwenyezi Mungu usafiri wake ukaufanye kuwa mwema, ukaufanye kuwa bora kama ngamia waliotumika enzi za mitume.
Amin. Amin. Amin.
Pia ukampe afya njema, ukamfanye kichwa na sio mkia.
Amin. Amin.
Ukamsaidie wateja wake atakawabeba wote wawe wanampa keep change.
Amin.
Ukampe safari fupi fupi lakini malipo makubwa.
Amin.
Baba, lakini ukamsaidia mafuta asiishe haraka sana kwenye pikipiki yake.
Amin.
Kamjalie afya njema.
Amin.
Jalie familia yake.
Amin.
Awe na moyo wa huruma.
Amin.
Awe anasamehe.
Amin.
Awe anaamini watu wanachomwambia.
Amin.
Aamini kwenye wewe.
Amin.
Asiamini kwenye watu wengine.
Amin.
Kampe riziki, kampe baraka.
Amin.
Akiweka lita moja kwenye pikipiki itokee full tanki.
Amin.
Amin inshallah. Shehe, tuondoke. Mungu akubariki, uwe na mfungo mwema.
Haya yote yatatokea tuliyokuombea, sawa?
Shehe. Nipeni nauli basi ya pikipiki.
Ati?
Shilingi 5,000 ya pikipiki nipeni.
Sasa ndugu yangu, hii dua hata tungesema tukuuzie, unafikiri tungekuuzia shilingi ngapi? Unatutania bwana. Nimefurahi unatutania. Uwe na wakati mwema bwana.
Yaani tukulipe kivipi wakati sisi tumekusomea dua?
Sawa. Dua lenu mimi nimelipokea. Lakini shida ipo sehemu moja tu. Si mnajua mimi kama nahangaika barabarani. Mnalielewa hilo? Nikichukua dua, familia yangu mimi itakula nini? Familia itakula dua kweli shehe?
No, huu ni mwezi bwana, mwezi wa toba, mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Utake usitake, toba utasomewa tu, dua utasomewa. Yaani hii ni muhimu sana. Na hutokuja kupata mtu akukutanisha na Mungu tofauti na mashehe. Na si ndo mashehe. Tumepata wasaa kukutanisha na Mungu bado unadai hela. Kweli.
Wewe ngoja kwanza, dua na hela kipi cha muhimu?
Mashehe, nisikilizeni basi. Alafu nisikilizeni kwa makini. Hiyo hela mnatoa au hamtoi?
Hasa wewe lini ungekutanishwa na Mungu kama hivi? Yaani wewe hebu niambie siku moja tu. Lini ungepata chance na wewe ulivyo ulivyo hivi, at least sasa hivi tumekukutanisha na Mungu, tumekusomea dua, bado unaongea vitu vya kijinga. Kweli? Kweli. Sisi unaomba hela mamidoman. Unaomba hela watu ambao wanakufanyia utaratibu wa kukutanisha na thawabu. Eh? Na kuna aya inasema ombeni nanyi mtapewa. Na Mungu mwenye rehema anasikiliza watu wanaomba. Wewe hujaomba, sisi tumekuombea. Mungu tayari amesikia maombi yetu juu yako wewe. Na kila tulichokinena hapa juu yako kipokee, sema amen. Kitapokelewa na Mungu atafanya juu yako. Inshallah ameelewa shetani.
Au turudie tena? Kama turudie tena, labda unaona kosa letu wewe ulikuwa useme amini, labda turudie wewe uitikie.
Mungu anaangalia moyo, tayari ashaelewa shehe.
Ashaelewa.
Asante sana.
Mashehe, nisikilizeni kwanza kidogo.
Shehe, tumsikilize isije kaleta mushkeli. Njoo.
Hiyo 5,000 mnatoa mtoi?
Imekuwa ugomvi sasa. Kama ni wewe ungetoa ambacho hauna.
Lakini shehe, si umesomewa dua, mbona unakuwa na tamaa, unataka dua, unataka hela? Wewe si ungesomea dua?
Sasa mimi nataka niwaonyeshe kama kweli mimi nina tamaa au mimi sina tamaa. Si mnataka mnijue upande wangu wa pili, si ndio? Mnataka mnijue upande wangu wa pili, nauliza.
Sasa kwa Ostazi! Ostazi! Samahani! Samahani shekhe.
Sasa mimi nina tamaa kweli.
Ngoja aje na nini, ana ba mdogo yule kwanza aje tu.
Wewe si umesomewa dua lakini mbona kwa
Narudia tena, mimi nina tamaa na katika watu wenye tamaa mimi ndo nina tamaa kweli.
Bye vipi?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Salamu alaykum.
Vipi?
Safi safi.
Wa alaykum salam.
Kwema?
Habari?
Sawa. Bado tunadaiwa shilingi 5,000 hapa ndugu yangu kama waweza tuseme.
Sisi tumekuja, ametubeba huyu shehe, ametuleta amefikisha hapa. Ana sio shehe muni muni huyu. Yaani tumemsomea dua vizuri tu.
Na imepokelewa. Dua imepokelewa kabisa. Alafu yeye eti analeta ubabe.
Tunafika hapa itaanza kuomba hela. Sasa tulichokiona si bana, acha basi ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Shetani naye yuko kazini bana.
Ah, samani lakini. Kwa hiyo nyinyi mmemwombea dua, lakini nyinyi si mnafahamu kwamba mwenzenu anafanya kazi? Basi mimi nahisi mngemlipa tu hela yake ili kila mtu afanye shughuli zake.
Tumlipe tunayo basi.
Yaani sisi tumemlipa
Umeona? Na huyu ndo katukazie. Mbona sisi tumetoka Mwenge Rufungira kule kote, tunafika tunatoa mpaka pale Boma, tunatoa dua tunakuja.
tunafanya vitu tunawapa thawabu. Tunawapa thawabu, wanapokea tunaondoka.
Eti huyu ndo king'ang'a anang'ang'ania kabisa ni kwamba eti apewe keshi. Jamani, sisi hatuna keshi, tuna sawabu haelewi.
Huyu atakuja kuua watoto ndani huyu.
Shehe, sikiliza. Acha mimi niondoke nao hawa.
We, utupeleke wapi? Yaani ondoka na sisi mwezi. Uogope hata mwezi ndugu yangu. Wewe hujafunga. Unataka tufanye nini? Dunia yenyewe imechafuka hii. Wanaamka tu asubuhi hizi damu itakuwa ilipitishiwa hapa. Hebu toka kelele bwana.
Uondoke na sisi tupeleke wapi?
No, msigombane, msigombane. Huu sio mwezi wa kufanya mambo ya shari. Sawa.
Kamwache. Kama anataka
Unadai shilingi ngapi?
Si anataka kufanya shari, acha afanye.
kutuua, mwacha tupeleka tunyonge.
Alafu kitu asichokijua
Utatura nyama nakwambia ukituua wewe.
ngoja nikwambie, asichokijua. Unajua ukimdhuru mtu boda boda na watu ungepanda hata yule pale kidogo ana akili kuliko wewe. Unasikia she? Hivi unajua ukimpiga mtu amefunga ni kosa la jinai na usamehewi kama. Ukimpiga mtu mwenye mfungo ambaye amekusomea na dua, wewe jichanganye tu, mimi simo. She, mwambie huyu, mwambie.
Basi.
Mimi siongei sana, mwambie huyu madhara ya kumpiga mtu ambaye yuko kwenye mfungo.
Mimi nawaomba msifikie huko. Unadai shilingi ngapi? 5,000 eh? Basi.
5,000, 5,000 wewe, hebu ngoja kwanza. 5,000 kivipi? Ifafanue. Tunaomba mchanganuo na utatupa risiti ya TRA leo. Si umetaka hela?
Niwasaidie ama?
Tusaidie.
Unatusaidia sisi, tunamsaidia huyu. Si
Tusaidie sisi nayo.
kwani tunapewa sisi hiyo hela?
Kumbe anasaidika naye.
Si huyo huyo anayepewa hela jamani. Wewe msaada anafaidika mtu mwingine.
Asante.
Basi mimi nadhani hamna matatizo tena.
Wewe ndio ulichokitaka, anakimbia. Yo, ni kwala kabisa.
Sio na
Kumbe lioga. Wewe una bahati wewe. Una bahati, asingetokea huyo kipara. Ungetuambia.
oh, nitaka nikutatue hiyo. Wewe hutaki dua. Kumbe kwako ni mbali hivi. Mbona ukuchukua boda au hauna hela kaka?
Alafu mimi nimefika, sijui wenzangu mlikuwa mnaelekea wapi?
Tunapakwenda basi. Yaani sisi tunafuata jua linapozama.
Yaani kifupi si ni wazamiaji.
Tulikuwa tunaomba lizame tukiwa kwako.
Yaani kwa lugha nyepesi tu tumezama kwako.
Uzame kwa wewe, labda ndio uzame kwake. Tutolee kamkeka basi tukae hapo chini tulaze migongo yetu kidogo hapa.
Lakini mimi sina familia ndani kusema labda itapika futari. Mimi nilikuwa nawashauri kama mnataka kwenda mgeenda tu mashehe.
Yaani kwa maana hiyo unatufukuza, yaani tuondoke she. Kwani usitukari basi basi bwana.
Kama haiwezekani basi mimi nisaidie maji ya kunywa mimi niondoke zangu.
Babu.
Dada yangu samani. Mimi nilikuwa tunaelekea kwenye mwaza huko mara moja. Kuna dua tunaenda kuisoma huko, kuna watu walikuwa wanahitaji dua. Sasa changamoto ni moja. Unajua mwezi bana, mwezi wa thawabu unapambana. Unaona? Kwa hiyo hata kapesa kanauli hamna, nimetumia zote humu njiani kwa mambo mengi mengi. Kwa hiyo nilikuwa naomba chochote utakachobarikiwa tu nani shati unisaidie niwahi muadhara, kwa sababu nilikuwa na uwezo kwenda kwa mguu, ila hapa kuna umuhimu nikachukua hata bodaboda ikanikimbiza nikawahi, kwa sababu watu wamekaa tu wananisubiri mimi peke yangu tu hapa nifike pale ili tuweze kuandaa. Na kutembea kwa mguu hadi kule kwa kweli sikudanganya, ni mbali na nasikia hapa sijala.
Ujala si mwezi mtukufu.
Ya. Yaani inamaanisha kwamba nina uchovu, kwa hiyo natakiwa nipate taka usafiri ambao ataweza kunifikisha kule, niwahi kuenda kutoa dua. Niko na mwenzangu yule amekaa kule hivi.
Mimi sina chochote.
Sasa kama ulikuwa una hela si ungeniambia tu mapema. Muda wote niko naomba umekaa kimya. Kuomba ni swala lingine na kunyimwa ni swala lingine. Acha mambo ya kijinga basi. Maalim!
Naam Sheikh.
Samahani.
Oh. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sema.
Bana Maalim huyu hapa namuomba mchango kwa ajili ya kwenda kusoma dua kule hivi atusaidie mambo ya usafiri. Kaninyima bana.
Mbona nataka kwenda kuchomwa moto ahera kwa usadogo hivyo?
Moto sio Island, Jehannam.
Ah, oh. Idi Mbaraka.
Mimi na alfaidhin.
Okay.
Ehe.
Acha basi kuchezea simu shehe.
Dada uko nani simu? Ni nini unajua anachokichezea hiki kaka? Mbona tunapenda kuingiliana wewe? Wewe una mambo yako na mimi na mambo yangu. Unajua au unahisi mimi nacheza kindege humo? Kama wewe ulivyotaka kucheza vindege unahisi oya, wauni hatuchekeshi.
Wauni tena.
Oh, inalila. Mashehe hata siku hii hatujawahi kukuchekesha. Wewe vipi bwana? Na wewe umeniitia nini?
Alokuita huyu hapa.
Si kwa ajili yako lakini. Kwa kama umeniita wewe lakini tai kama umeniita wewe na wewe usinipotezee muda. Wasemaje? Hayo umemnyima hela. Unataka kuolewa hutaki?
Hebu kuwa serious basi wewe naye. Unamtaka tena, unamtaka wa nini sasa? Bana sikia, we kweli una toa chochote basi.
Sina chochote.
Hana. Sasa nini kitakuokoa siku ya mwisho? Unapo wana wahitaji dada, ukiwa nacho wape, na guo lake hili lililopitwa na msimu hili. Kila mtu kavaa pundamilia Ndaro. Nikuchekeshe nani Ndaro?
Nisipocheka.
Yaani umesemaje?
Nisipocheka.
Mimi nakwambia nikuchekeshe unasema nisipocheka.
Sasa wewe tumekuja kuchekeshana hapa. Sometimes unatumia akili bana. Tumekuja kuchekeshana hapa. Sisi tupo kwenye kuchangisha.
Emu dada tuongee mwaya.
Tupate hela ya nani?
Wewe huna akili, njoo dada nikwambie.
Unaanza mambo.
Mbona sikuelewi jamani?
Eh?
Nani ana akili? Nani ana akili? Dada tulia tu, usiongee chochote, kaa hivyo. Nani ana akili? Yote tulia hivyo.
Unadhani ataolewa na wewe?
Wewe tulia hivyo, tulia nikuonyeshe ninachomfanya.
Wewe mwache. Chagua dada, yupo unaweza ukaolewa naye.
Nitakuwasha makofi, sio kumtukana shehe hata siku moja. Nitakupiga tu kwa ajili ya Allah.
Uwezi.
Nakupiga kwa ajili ya Allah.
Uwezi Ndaro.
Oya.
Oyo.
Oya, usimtukane shehe hivyo. Nitakupiga kwa ajili ya Allah.
Puta mchanga huu, alafu vuka hapa.
Shehe, tumefika huku.
Vuka, wewe mimi sina undugu na wewe. Vuka, vuka, puta huu mchanga nikuonyeshe.
Tumefika huku, si ndio? Haya, nimevuka shehe wangu.
Haya, nimekufa. Nimekufa dada eti. Njoo nikwambie. Umesikia? Wewe. We nini wewe bwana wewe? Wazuri wako mbinguni, wanawake 300,000 wote weupe. Unanitia malingo wewe vipi bwana? Umeona yule jinga nini?
Sasa mwambia nani?
Nani sasa? Kwani hapa nimekwambia wewe?
Afu mimi usiwe nijibu jibu.
Nani angalia Ndaro, usipandishe jua kuna usipandishe kwa nguvu, hamna kitu nilichovaa ndani bwana, achia.
Yo.
Achia.
Sina wajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sina wajua wa jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, sina wajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini. Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro.
Kaka, umedondosha waleti yako ndugu yangu wa Samaria wema, tumeiokota.
Mpe, usitoe hata kitambulisho, usitoe chochote, mpe.
Nisitoe?
Usitoe chochote.
Siwezi mali, siwezi.
Ya, hongera sana Mali, Mali, hongera sana.
Asante. Asante. Hii hapa.
Yani kama ingekuwa labda ni vijana wa barabarani au machokola, walikuwa washapita nayo hiyo. Acha kumshukuru Mungu ni kwa sababu tumekutana watu wamefunga tu. Asalamu alaykum jamani. Habari za mfungo? Vipi? Cha leo vipi mnakisikiaje? Wala hata somo haishiki sana. Hapa nina mpango ni fululizo tatu bila kula wala kunywa. Tatu kavu.
Asalamu alaykum. Hivi mnajua yule kaka bila sisi alikuwa ameisha. Angefuturu nini? Angefuturu nini? Pochi ilikuwa halafu hata kunipa hata 100. Nimebaki mimi na usamaria wangu. Fi sabilillah apate yeye nikose mimi.
Steve, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya vitu unafanya sio mpaka ulipwe na huyo mtu uliyemsaidia. Kuna watu wa pembeni wanaona, unaelewa? Kuna watu wa pembeni wanaona, Mungu anaona. Sasa Mungu anaweza kawatumia watu walioona kusaidia wewe. Siona mfano labda sio Mokotelo umempa hajakupa chochote. Huwezi jua hapa tulipo akatoa.
Na anajua kama sina hela ya kufuturu baadaye.
Wewe sijui hapa ukapokea miujiza yoyote kuanzia sasa.
Imeniuma sana.
Mpaka umerudi na wallet.
Wallet wapi si mfuko?
Ah.
Hey.
Mfuko wa nini? Ah, wakwenda kuchukulia mihogo ile. Yaani una mfuko tu ile hela kununua vya kwenye mfuko una.
Yeah. Eti dada. Wewe unaitwa nani?
Hadija.
Na wewe unaitwa nani?
Aisha.
Ah. Sasa nadhani mmeona kila tulichokifanya. Mko wangapi hapa? Wawili, si ndio? Na sisi tuko wangapi?
Mmeelewa nini? Anacheka yule. Aisha elewa. Kamechangamka kale. Wewe kuchangamka. Aisha elewa tunamaanisha nini?
Nani mshaona kama tumetenda wema na nyie tunaomba mtende wema basi.
Wema upi sasa jamani?
Si tumemwokotea mtu hapa wallet tumempa. Hajatupa hata 100. Fanyeni hivyo.
Kwa hiyo ina maana nyie kufanya jema mpaka mlipwe.
Wewe acha ujinga, mambo watenda wema nenda zako ni zamani. Mimi siendi zangu. Nipeni chochote kitu basi, acha ni ujinga basi.
Sasa hiyo poketi jua leti mmetuokotea sisi au umemwokotea yule ambaye kaondoka?
Sawa, Muuze wana kutulisha. Mimi nina hasira.
Mnafutulisha au hamfutulishi?
Hatufutulishi.
Jioni sio saa hizi. Jioni mnafutulishaga kwenu au hamfutulishaga?
Hatufutulishi sisi.
Kivipi? Kwani msifutulishe?
Kwani ni lazima jamani
Ndio.
Hamna hela au?
kufuturisha? Wanafuturisha watu wanaojiweza.
Kwa nyinyi mjiwezi?
Wao mnafuturu peke yenu.
Nyinyi mjiwezi?
Ndio.
Wenzenu wakafuturu wapi?
Kila mtu afuturu kwao.
Wewe nyinyi mjiwezi kufutulisha, nyinyi mjiwezi nyinyi.
Sisi hatuna bajeti hiyo. Sasa hapo kuna ubaya gani lakini kaka zangu?
Sasa kwa mpaka tunamwokotea mtu mnatuangalia tu.
Jamani, nyie mmefanya jema. Mmeokota hiyo waleti mmempa. Kuna shida gani hapo? Atalipa Mungu.
Sasa wewe unamsemea Mungu kwamba atatulipa. Wewe ndio wewe ni msemaji.
Wewe Ndaro na wewe unawafokea.
Ah, mimi siwafokei.
Atanipa hela wewe atashinda. Dada naomba shilingi 1000.
Uliweka.
Na wewe naye kumbe wale wale.
Allah! Allah! Allah!